A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tuko katika darsa ambayo kwamba malengo yetu ni kuzungumzia shakhsia Islamia, utu wa Kiislamu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe nao, ambao kwamba ndio unaotufanya tuweze kutekeleza lile jukumu la khilafa, khilafa fardia, kujiongoza sisi wenyewe, au khilafa aljamaia, kwa maana kuongoza mpaka mustawa daula. Bila shaka, kabla ya kuzungumzia hili, tulizungumza kwamba kuna haja ya kuangalia wenzetu waliotutangulia, mifano yao ambayo kwamba tunaweza tukasema ndio kama tajruba, ni experience, ilikuwaje wakafanikiwa kufanya mambo bila hata kuiga, wakawa wamevumbua wao, kuanzia uendeshaji wa kitu kinachoitwa daula mpaka kuvumbua mambo ambayo kwamba ulimwengu huu wa kileo unasema ni uvumbuzi wa kisayansi. Lakini kirudi kabla ya kuingia huko, bado tunataka kujizidi kujiwekea yakini kwamba mwanadamu kama mwanadamu bila kujitengenezea mazingira hawezi kufanya mafanikio. Mafanikio yana asbabu. Katika moja ya sababu kubwa ni taufiki ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asili ya mwanadamu ni udhaifu. Kila kitu kina mipaka kwa upande wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Mwenyezi Mungu anataka kufanyeni uwepesi katika mambo yenu, kukupunguzieni tabu, na ameumba mwanadamu ni dhaifu. Hii ni asli, hii ni hakika ya mwanadamu, ana udhaifu. Lakini mwanadamu huyu kwa taufiki ya Mungu amekuja kuyafanya yale ambayo kwamba yani hawezi mtu kufikiri kwamba ataweza kuyafanya. Kutoka kutembea katika ardhi mpaka tumeshafika tunatembea juu ya anga nyingine, kuanzia tangu miaka ya 60 mwishoni watu kushuka kwenye mwezi, na sasa hivi kuanza kupeleka kwenye planets nyingine, sayari nyingine, vyombo kama kwenda kufanya tajruba. Hali je, watu wanaweza kufika na kuweza kuishi? Mwanadamu ukimwangalia, Mwenyezi Mungu amemsifu ni dhaifu. Nini kilichomfanya afikie huko? Lakini udhaifu wa kibinadamu upo na utaendelea kuwepo. Nguvu zinapatikana kutokana na rehema ya Mwenyezi Mungu tu. Nguvu inapatikana kupitia taufiki ya Mungu. Mwanadamu ni dhaifu hata katika kujilinda yeye mwenyewe. Anaweza kushambuliwa na mdudu mdogo asiyeweza hata kuonekana, akawa ni mgonjwa tayari. Lakini tunaweza tukasema udhaifu wa mwanadamu umekwenda katika hadi mpaka ya kuidhibiti hawa ya nafsi yake, ile nafsi yako wewe mwenyewe una khiari, nifanye usifanye, na usiweze kudhibiti. Lilokuwa la wajibu ukashindwa kulifanya, na lilokuwa la haramu wewe ndio una hamu ya kufanyaje, ya kulifanya, ukashindwa pia kulidhibiti. Sio kitu kizito, maana kuswali ni kwepesi na kutoangalia ya haramu ni kwepesi, kwamba usiangalie tu, lakini pia ukashindwa kujidhibiti. Lakini utaweza kufanya hivyo ni nini? Kwa rehema ya Mungu. Ni kama vile ilipokuja katika surati Yusuf, wama ubari'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, sitakasi nafsi yangu mimi na kukosea, hakika kila nafsi ni yenye kuamrisha sana uovu isipokuwa ile aliyoirehemu. Hapa maulama wametaja rehema ya Mwenyezi Mungu hapa ni katika isma, kwamba imekufanya Mwenyezi Mungu amekupa nguvu ya kujizuia, kwamba sitaki kufanya makosa, ukawa na nguvu ya kufanya makosa. Mwenyezi Mungu anakupa taufiki sababu ulikuwa na nia thabit. Basi lile ambalo kwamba ni baya, lina utamu kuangalia, lina utamu kusikiza, unakuwa na nguvu ya kuliacha. Hiyo ndio nini?
Ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa wewe kama peke yako ni rahisi kuhadaika, dhaifu, tena dhaifu sana kupita maelezo. Yale ya msingi uweza ukaona si ya msingi, na ya upuzi ukaona ndio ya msingi kwako. Vile vile hata hizi injazat, mafanikio, maendeleo, mwanadamu anachokifanya ni asbabu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kufanyaje, kufanikisha. Na Allah akaleta katika mifano kupitia mitume, kupitia miujiza, kuonyesha kwamba mwanadamu yani ana support kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa ni sehemu ya majukumu ya mitume kufikisha dawa, na ili waweze kufikisha dawa wakapata support ya Mwenyezi Mungu, wakapitia kupitia nini? Miujiza. Sasa na mwanadamu huyu katika maendeleo ya Umran, ya kujenga hii dunia, na maendeleo ya idara nas, kuendesha watu mambo yao, pia ana taayid min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, tukija katika yale aliyowafanya mitume, mfano hakufanya kwa sababu wao ni binadamu, ni mitume wakaweza kufanya, bali zote zile ni njia za Mwenyezi Mungu kumpa nguvu mwanadamu kutekeleza wajibu wake, ambapo kwamba kwa mitume ni risala, iblaghi risala, ni kufikisha ujumbe. Tunataka tuangalie tu matukio ambayo kwamba ni ya binadamu, lakini nguvu zake 100% ni za nani? Ni za Mungu, ambapo kwamba hiyo itaakisi maendeleo yako yote. Tukija kwenye visa, kwenye hizi hivi tunaweza tukasema tuseme ni kama miujiza mitume. Tuchukue japo kwa udogo udogo tu. Nabii Allah Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Allah Ibrahim baada ya kukamatwa na wale kuamua kwamba kwa kuwa kavunja ile miungu, waliamua wafanye wamchukue wamchome, na kumchoma kwenye moto uliokuwa mkubwa sana, ilikuwa wamtupe kwa mbali, manjaniki zile za kufusha hivi, sababu hawezi kuufikia wao, wataungua. Moto ambao kwamba wao wenyewe hawakuweza kuufikia, ikatoka asili ya kimaumbile ya moto, nayo ni kufanyaje? Ni kuunguza, kuwa na umoto, kuwa na harara, kufika kuwa imeamrishwa kuwa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, mpaka moto unakwisha. Sasa Ibrahim akabaki pale pale mpaka moto unakwisha, anakuta Sayyidina Ibrahim yuko salama, amekaa. Haya ni nini? Injazi za Mwenyezi Mungu. Na yule ni mwanadamu, na vitu tabii ni vya kimaumbile, vya kwamba viko katika nature ya kuwa moto ni kitu kinachounguza, lakini Mwenyezi Mungu kwa irada yake kutaka kumnusuru mwanadamu akafanya ambayo kwamba ni tabia kwamba yanadhuru yakabadilika kuwa nini? Hayadhuru. Mfano wake ni kama wale mawacha Mungu waliopotea wakakutana na simba, badala ya kumdhuru akawa yeye ndio muongozaji wa nini? Wa njia, mpaka akafika kule alipotaka kwenda. Nabii Allah Ibrahim huyu huyu, tuingie vizazi vyake tena, kama Nabii Allah Saleh, ambapo kwamba watu wake walikuwa na nini? Na sifa ya naht. Naht ni kuchonga. Kwa hiyo nyumba zao walikuwa wakizichonga kwenye majabali, na hizo nyumba zenyewe sio kwamba ni jishimo afu basi, la, wakifanya mpaka naksh, zukhrufu, ona kama hizi wanazichonga. Walikuwa wataalam kiasi kwamba ukiingia wewe unaona kama ni nyumba iliyojengwa, kumbe imechongwa tu. Katika ukaidi wao wakamwambia Nabii Allah Saleh, bana, kama wewe ni mkweli basi tutolee, tutolee kutokana na jabali kama hili. Wanajua kabisa hiki kitu jamid, solid, kitu kigumu, kikavu, hakikui wala hakizalishi chochote, tutolee kutokana na jabali hili ngamia. Tena alikuwa hai. Kisa maarufu, wa ila thamuda akhahum salihan qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatu llahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardi llahi wa la tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun alim. Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akatoa ngamia Aliyetoka kwenye jabali. Wapi jabali na kutoka ngamia aliye hai? Anatoka wapi? Lakini ndio kimetokea ni matakwa ya watu wa kaumu Saleh, watu wa Saleh, Nabii Allah Saleh akaomba Mwenyezi Mungu, katoka ngamia. Kwa hiyo ta'yid min Allah. Sisi tunataka hapa mtu kutekeleza wajibu wako, jambo lako, ikiwa umemwelekea Mwenyezi Mungu kisawasawa, umetimiza masharti yake aliyotaka, Allah atakutembeza juu ya bahari bila kuzama wewe. Utatembea juu ya maji bila kuwa wewe unatota. Hiyo ni Nabii Allah Saleh. Mfano Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa alayhi salam kapewa 9 ayat, ishara 9 takriban, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat. Katika hizi mbili za mwanzo zile maarufu, ya kwanza ni nini? Ni ile gongo lake kubadilika kuwa nini? Kuwa nyoka. Gongo ikawa kitu kikuu, kitu chenye uhai, ikawa nyoka ambaye kwamba anatembea. Pale alipoambiwa ya Musa, alipoambiwa alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a qala khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula. Gongo limebadilika. Hii ni ta'yid min Allah, sababu kuwepo kwa gongo, ya Rabbi ushinde as-sahara, washinde wale nini wachawi. Katika nyingine ni ile swala la yeye mkono wake kuweka kwenye ubavu, akiutoa unang'aa. Ishara nyingine kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhum yadaka ila janahika takhruju bayda min ghairi su ayatan ukhra. Hiyo ni ta'yid min Allah. Lakini ishara nyingine zikaja nyingi, ambazo kwamba nyingine ni zimekuja kwa njia ya adhabu, nyingine zimekuja kwa njia ya kama tanbihi kwa watu wake. Waliletewa Bani Israil adhabu za ukame, mapungufu ya chakula, chakula hakitoki na kile kinachotoka chaliwa na nini na ndege. Tufani, yani tufani ni kimbunga ambapo kwamba iliharibu mashamba yao, iliharibu mpaka majumba yao. Ukatoka nzige. Kuna kipindi ambacho kwamba ilitoka nzige wengi wakala mazao, kila kitu kilikuwa wanakula wao. Vile vile wakaja wakaingia na masuala ya kuwashwa na nini kama vile utitiri au chawa ummal, wakawa hawezi kukaa, hawezi kuishi. Wakaletewa masuala ya uwepo wa vyura, kila mahali pana vyura. Wakaletewa mwisho kabisa ni damu kwenye chakula chao, maji yao yote kuna damu. Yale pale maji akiyachota kitakunywa atageuka kuwa damu. Kila kitu kimekuwa damu katika wale waliokufuru. Yote hiyo ni taayidu min Allah, kumpa nguvu mtume wake kutekeleza ule nini, ule wajibu wake au ule jukumu lake. Hapa tutatoa mifano wa taayidullah lirusul wal anbiya, sapoti Mwenyezi Mungu kwa mitume yake na manabii wake kutekeleza ule wajibu wao wa kufikisha ujumbe, ambapo kwamba sapoti hii haishii kwao tu, inakuja mpaka kwa sisi watu wa kawaida tunapokuwa tumefikisha nini vile vigezo. Suleiman bin Daud, ambapo kwamba yeye tunaweza tukasema yeye ndio kama kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anampa nguvu mja wake. Huu ndio ulikuwa mfano mkubwa mno. Suleiman ni kama vile alivyoomba mwenyewe, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Alimuomba Mwenyezi Mungu ufalme ambao kwamba hakuna mwingine yeyote atakayepewa baada yake yeye kama huo. Nini kapewa? Upepo. Upepo akawa anauendesha anavyotaka yeye. Masafa ya miezi miwili safari, upepo unampeleka kwa siku hii moja. Anaupanda ule upepo, hamna chochote, ni upepo tu anaupanda, unampeleka kwenda na kurudi siku moja, safari ambayo kwamba kwenda ni mwezi, kurudi ni mwezi. Na sio kwamba huu upepo sasa hivi uenda kusini kusini huko atafute safari za huko, popote popote anapotaka na kwenda.
Upepo huu si swala la kwamba labda kumpeleka tu anaupanda, bali ulikuwa akiamua sehemu panyeshe mvua, upepo unakwenda kusukuma nini mawingu na kuleta eneo analolitaka alinyeshe mvua. Bali ilifika mahali mbali na kusukuma majahazi kwamba sasa nataka majahazi yasafiri, upepo mkali au hivi, lakini ulikuwa ule upepo unakuja na mawimbi ambayo kwamba ilikuwa ndani yake kuna habari ya maeneo anayotaka yeye ifikie habari. Kwa hiyo alikuwa asikia kupitia upepo habari ya maeneo. Ni ufalme ujue ni peke yake kweli, aliuomba asipewe mtu mwingine yote na hakuna aliyepewa. Japo ulimwengu wa leo habari inafanyaje? Inafanyaje? Inapita, inakwenda kupitia mawimbi. Leo sasa hivi kama ingekuwa tunakwenda live, ima kwa radio tunaenda live ama kwa TV, vitu vyote vinakwenda kwa magnet kama sumaku. Unakwenda mahali kuna chombo kinabadilisha, alafu kinabadilika kuwa ni nini? Kuwa ni sauti au kwamba ni nini? Ni picture. Lakini wakati huo iko kitu sio ulimwengu huu wa leo ambapo Mwenyezi Mungu amempa taufiki. Nazungumza makarne tangu uanza kwa mwanadamu. Hiki ni kitu huwezi kukiita hata kama ni science wakati huo. Kitu wakati huo unaita ni nini? Miujiza. Kipindi hiki unaita ni nini? Ni miujiza ya Mungu. Ambapo kwa ulimwengu huu wa leo, kama wakati wa zamani unawaambia wanadamu tutafika mahali tunafanya haya yaliyomo msikitini tu, twarekodi, tuonekana ndani, kuna mafeni yanayozunguka kwa taka kahrabaia, tuna maC, itakuwa tukizungumza Tanga nzima watusikia, watasema huo utakuwa ni uchawi. Lakini hiyo redio ni teknolojia ya zamani, na TV ishafika kuwa ni teknolojia nini ya zamani. Ukija taskhirul jinni la, kule kufanywa, kuna majini wanamtumikia, ana kontroli majini kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minal jinn man ya'mal bayna yadayhi biidhni rabbih wa man yazgh minhum an amrina nudhikhu min adhabi sa'ir. Na katika majini kuna ambao kwamba wanafanya kazi mbele yake kwa amri ya Mola wake, na yule ambaye kwamba atajitenga na amri yetu katika wao, huyo tunamonyesha adhabu kali, adhabu inayowaka. Nini alichokuwa akiweze kukifanya kwa majini Nabii Allah Suleiman, akiwa kontroli kama vile unavyoweza kukontroli watoto wako nyumbani, au unavyoweza wewe kazini kwako kukontroli wafanyakazi wako, fanya hiki, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki. Vile vile katika mamlaka yake alikuwa akiwatuma vile atakavyo katika kujenga mpaka majengo ya ibada na vile anavyovitaka vijengwe, bali hata kutafuta vilivyokuwa viko ndani ya yani kina cha chini cha bahari, walikuwa wakizama kutafuta madini ya lulu na marjani. Na angalia sasa mwisho, yoyote anayeasi katika wale majini, katika amri anazopewa na Nabii Allah Suleiman, Mwenyezi Mungu alimpa power kwamba anamfunga jela na anamfunga nyororo. Ndio muamala mkubwa wa mwanadamu na jini ni wa taawun, ni daraja ya nini? Ya kusaidiana. Jini mpe atakayo na wewe akupe utakayo, ni washirika. Lakini Nabii Allah Suleiman ni nini? Alikuwa powerful, ni mtawala. Bali Mwenyezi Mungu katika jambo nyingine alilompa Nabii Allah Suleiman ni kutuzungumza na vile ambavyo kwamba havizungumzi. Tunajua kwamba alikuwa akizungumza mpaka na ndege kina Hudhud, ambao kwamba walikuwa wakimletea habari ya maeneo ya mbali ya matukio ambayo kwamba alikuwa akijitokeza. Lakini vile vile alikuwa mpaka wadudu, kama kisa cha Qurani alipotikia maneno ya wale wadudu chungu walikuwa wakiambizana, tuingie kwenye mashimo yetu haraka, lisije jeshi la Suleiman likaja likatuangamiza, hali ya kuwa sisi ni wadogo, wao hawana hisia yoyote kama wamekanyaga wadudu chungu. Ikasikia Nabii Allah Suleiman akasimamisha jeshi. Sasa si kwa sababu yeye ni Suleiman, ni kwa sababu kapewa nguvu na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kufanya lililokuwa haliwezekani kwa irada ya Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Lakini uwe ni mtu wa kupewa hiyo power, ni mtu wa kuweza kupewa power na Mwenyezi Mungu kufanya hayo makubwa. Nabii Allah Isa, tumalizie. Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa, ukiachilia masuala yeye kuzaliwa bila baba, lakini kule kuweza kuzungumza kumtetea mamake na uchafu, kwa tuhuma ya uchafu kwamba vipi huyu kaja ajulikana hajaolewa, leo kaja ana mtoto, akazungumza kama mtu mzima katika kujitetea kwake kama ilivyokuja kwenye Qur'an. Lakini vile vile katika kuonyesha utume wake, usahihi wa umungu wa Mwenyezi Mungu, alikuwa vitu vinavyotengenezwa kama ndege kwa udongo akivipuliza vya ndege kweli, akipuliza na kuwa ndege kweli. Vile vile kuponyesha watu ambao kwamba hawaoni na kuwa wanaona, bali kufika mwisho kabisa waliokufa akawafanya wafufuke. Alikuwa anawapa habari kwa mujibu wa zile, alikuwa akifanya mambo kwa mujibu wa zile challenge walikuwa wakizipata kutoka kwa wafuasi ili wapate kumwamini, ikiwemo ndani yake chakula, maana vyakula ambavyo kwamba wako navyo majumbani wanavyokula mpaka vile walivyovihifadhi dikhar. Na mwisho kabisa kwa kuombwa na watu wake kwamba ili kuthibitisha utume au washushiwe meza ya chakula, na pia ikafanya ikashushwa. Sasa haya yote ni kuonyesha kwamba mwanadamu mafanikio yoyote anayoyafanya nyuma yake pana nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata haya ambayo kwamba wewe unasema kwamba labda ni ya science, hiyo science kuivumbua ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na hivyo ambavyo kwamba unavijaribu vikawa vina react vyenyewe kwa wenyewe ni kwa taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukatolea sisi mfano, tukazungumza kwamba sisi ili tujue kwa nini wenzetu walifanikiwa kupitia shakhsia al-muslima. Tuangalie kwanza mafanikio yao. Tukaangalia katika darsa iliyopita kipindi wanachokiita kwamba ni asrul adh-dhahabi lilislam, golden era, Islamic golden era, ambapo kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho kwamba wakati wa daula ya Bani, tangu kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja Sayyidina Abubakar, kuja Sayyidina Umar, alafu kuja mpaka kuondoka kwa Sayyidina Ali, mpaka kushika Bani Umayya, daula ya Bani Umayya, alafu mwisho daula ya Al-Abbasiyya. Ni kipindi ambacho kwamba Waislamu walipiga hatua kubwa ambazo kwamba tulizieleza katika darsa iliyopita. Tukaja kwamba ni kipindi ambacho kwamba kaanzishwa swala la khilafa, ama kwamba tunaweza tukasema chini ya unwani labda tuseme nidhamu al-hukm wal idara, namna utaongoza huu ulimwengu, vipi utakuwa na idara. Tukaangalia masuala ya khilafa ambapo kwamba tunaweza tukasema ni rias, ni uongozi wa watu katika mambo ya dini na dunia yao. Tukaangalia uanzishwaji wa mambo ya wizara, walaya wal amara, uongozi wa juu kwenye nyadhifa nyingine za kiserikali, ikiwemo kama vile mfano leo baada ya waziri unakuja mambo ya mkuu wa mkoa. Lakini tukaja kuja masjala ya madaftari ya vitu vya idara zote za daula na miongozo ya utekelezaji wa zile idara za daula, ambapo kwamba hii ilianza tangu wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Vile vile tukaangalia nidhamu ya hisba, uangalizi wa biashara za baina ya Waislamu, tukaangalia vile vile vipi imeanza mahakama al-qadha. Vile vile tukaangalia vipi imeanzishwa jeshi, limerasmishwa tangu kwa wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akalirasmisha jeshi kwamba ni kazi maalum, wanajeshi wanasajiliwa na kuanza kulipwa mishahara. Na vile vile kuanzishwa wakati wa daula ya Bani Umayya na kuja al-Abbasia kwa jeshi maalum la baharini, baada ya kuingia katika vita vya ukombozi wa miji ambayo kwamba iko baharini. Lakini tukaangalia katika tarikhi pia ustaarabu vipi ulijengwa pamoja na maendeleo ya kibinadamu kupitia kuimarika kwa elimu. Tukaona vipi Uislamu ulifanikiwa katika marhala yake ya kwanza, tangu hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutia hima kwake watu kusoma, mpaka ikafika kuwa nadharia ya Uislamu ni kumwongoza mwanadamu kuishi kwa ruhu wal aqli, kwa roho na akili. Si haendi na kitu kimoja tu katika hivi, lazima hivi vitu viwili viende pamoja, na ikawa ni ilmu kwamba ni kitu fardhi katika Uislamu. Sasa katika vitu ambavyo kwamba walifanikiwa ni kufungua mlango wa watu kupokea elimu na kwenda kuchukua maeneo ya mbalimbali, kiasi kwamba walifika mahali ili kutengeneza mazingira, wakaweka kwamba mtu akiwa anawekwa kwenye fani ya elimu, ikiwa ni mwalimu, basi huyo ni mtu mkubwa, akawa anapewa heshima kubwa na kuangaliwa. Hapo ndipo ilipopiga hatua kubwa elimu. Lakini ilipopiga hatua kubwa zaidi ni pale ilipokuwa kukawa kuna bajeti maalum ya watu kuendeleza research zao, kuendesha bahthi zao, uchunguzi zao, na huku kukiwa kuna bajeti maalum ya kuleta elimu kutoka nje, ambapo kwamba ilikuwa inakalifu kuleta vitabu, lakini ilikuwa inakalifu kuajiri watu kufanya tarjama, kutoa lugha ya mbali ya kigeni kuja kwenye lugha ya Kiarabu, ambapo kwamba ndio lugha ya daula. Lakini mbali na kutukuza wenye elimu na uwekezaji katika elimu, kuweka bajeti ya kukusanya hii elimu, daula Islamia hii ikaanza kujenga hadhara yake, kujenga kama misingi yake, kuondoa mila na desturi na ada za kikabila na kuweka sheria ya dini. Katika kitu ambacho kwamba ilikuwa ndio kama msingi mkuu ni kufuta ada mbovu, ada ambazo kwamba hazina msingi, ada ambazo kwamba haziendani na sheria, na kuleta sheria ndio msingi, ndio dira. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bi lan tadhillu min ba'di abada, nimekuachieni nyinyi baada yangu, ikiwa mtashikamana navyo hivyo ninavyotaka kusema, basi hamtopotea baada yangu mimi milele. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna, ndio dira, ndio dira. Shika hivi hamtopotea. Lakini ukiwa utafika mahali kwamba wewe unafuata kwa mujibu wa matamanio ya nafsi yako, basi utaacha njia yake. Na ndio kipindi ambacho kwamba elimu ilipata nguvu zaidi baada kuwa watu wameingia katika kutengeneza vitabu wenyewe. Daula Islamia ikawa inachapisha vitabu mpaka ikafika mahali ikawa ni sehemu ya biashara kubwa ya Waislamu kuchukua vitabu kutoka miji ambayo kwamba inachapishwa na hasa hii Sham pamoja na Maka na Madina kwenda kwenye miji ya mbali ya Kiislamu, kiasi kwamba baada ya mwezi tu chapisho lolote huwa limefika katika ulimwengu wa Kiislamu, pamoja na kupokea watu kutoka nje, kwa sababu ilikuwa tayari vina sifa ya kwamba ni vya daula, na daula ni imperator, ni empire kubwa. Kila aliyeko mashariki, magharibi, kusini, kaskazini ya daula anahesabiwa huyo ni muwatin. Kwa hiyo pakaanzishwa auqaf maalum ambapo kwamba hizi zilikuwa ni kwa ajili ya kuendesha vyuo pamoja na kudhamini masomo ya watoto wa Kiislamu. Lakini vile vile mbali na kuchukua watoto ambao kwamba labda ni wa Kiislamu, ilifika kafika hatua mpaka wasiokuwa Waislamu jinsi ya mbali mbali wakawa wanakuja. Wakati huo sasa ndio kama tuseme ndio chemchem pekee ya elimu. Waislamu hawakuwa kwamba wana ulum sharia tu, kwamba wanasoma dini tu, la, walikusanya elimu mpaka kutoka China, walivuta huko, wakatafuta watu wanaotarjim, wanaweza kubadilisha lugha, wakaingiza kwenye lugha ya Kiarabu. Lakini pia katika maeneo mengine ambayo kwamba Waislamu walifanikiwa kuyaanzisha na kuyaimarisha ni social services, huduma za kijamii ambazo kwamba tunaweza kusema kuanzia Mambo swala ya huduma sehemu za ibada ni misikiti kawaida, lakini libraries ilikuwa ni sehemu ya hima yao kubwa, kila eneo kuwepo na library, maktaba. Lakini vile vile walifika mahali walianzisha mpaka public toilets, vitu vidogo vitaja, lakini kuonyesha kiasi gani ustaarabu ulianza mapema, kwamba mtu wewe kukidhi haja yako leo hapa tu, bahati tunachoingia hapa, lakini baadhi ya maeneo mpaka ufike msikitini ndio upate huduma. Kwa nchi zetu baadhi yake, hata mjini unaweza kupata eneo ambalo kwamba ni public service ya huduma ya choo. Lakini sisi huko Waislamu umeanza mapema, bali mpaka maeneo ya watu kufikizia, na hasa kwenye maeneo ya safari za mbali, ima njia za biashara au njia za watu kwenda haji, kama vile Msafir Khan, zilikuwepo nyingi, zimewekwa na daula na zinaangaliwa na serikali. Vile vile paliwekwa vile vile sehemu za kunywa watu maji njiani. Ulimwengu wa leo tofauti na wa zamani, maji ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hata hizi safari, mbali na sehemu za kushukia, vipande vidogodogo vilikuwa vikiekewa maji kunywa. Alafu ndio tukaja hapo sasa, tukaingia katika eneo kubwa la mabadiliko, nayo ni tiba. Uislamu ulianza mapema mno ujenzi wa masuala ya hospitali. Tunaweza tukasema Waislamu walianza kwa khidma ya hospitali kwa njia ya kwamba ni majani, kwamba ni bure, tena unapewa tiba, yani unapewa matibabu, dawa, chakula, na kulikuwa na vitengo maalum katika maeneo ya katika hospitali. Katika moja ya tiba ilikuwa ikitumika ni ghidhaa yenyewe. Kuna vyakula maalum ndio tiba ya baadhi ya maradhi. Kwa hiyo hivyo vyakula ambavyo kwamba ni vya kitiba, basi hivyo pia wapewa na nani? Wapewa na hospitali na wapikiwe pale pale. Leo sisi ukienda tu kwamba bana hii ongeze damu kwa njia ya kawaida, kula moja hivi, sijui mboga hizi mboga. Sasa kule ulikuwa wakati huo tayari ulikuwa washaanzisha vitengo hivyo, unapikiwa pale pale. Vile vile tukija katika historia, mustashfa ya kwanza kujengwa, hospitali ya kwanza, kule tulikuwa tumezungumza vyuo vikuu, si ndio? Sasa hivi tunazungumza hospitali. Hospitali ya kwanza kujengwa ni mwaka 706 miladi, mwaka 706 miladi, na ilikuwa daula ilikuwa ina hima mno kwenye kusimamia na kuangalia mustashfa yake, na ilifika mahali mwaka mmoja tu tukaingia katika takhasus, kuingia kwenye mahospitali maalum, nayo ilikuwa ni maradhi ya ukoma. Mwaka 1707 daula Islamia ikaanzisha hospitali maalum ya ukoma. Wakati huo mwaka 1333 Al-Malik Philip wa Uingereza alitoa hukumu ya kuchomwa watu waliokuwa na ukoma, kwa sababu hawajui namna kuhandle, namna kudhibiti watu kutoathirika nao, wakachomwa wagonjwa wao. Lakini Waislamu walishagundua namna gani ya kudeal na nini na wagonjwa wa ukoma. Tunaweza tukasema mustashfa ya kwanza kwa mujibu wa hizi bahthi zilizofanywa, hospitali ya kwanza sisi tumejenga mwaka 706, si ndio? Ambapo kama ni karne ya 7. Wenzetu wamejenga karne ya 14. Wameanza kujenga hospitali ya kwanza. Hapo twasema tutole mfano hii hadhara iliyokuwepo Waislamu ndio walioanzia hii hadhara yote hii, ambapo maendeleo yote Waislamu ndio walioanza. Walipokuja, walipoacha dira, walipojisahau, wakaacha njia, wakatoka kutoka katika hadhara ya Kiislamu sawa sawa, wakaingia katika fasad wa tughyan. Mwenyezi Mungu akaondoa taufiki yake, na leo tuko katika alhawan, udhalili wa juu waliyadhu. Vile vile ilifika mahali mpaka ikawa kuna private Hospital, pamoja na kuna kliniki maalum ya watu wazima. Mpaka watu wazima walifika mahali wakawa wametengenezewa kliniki zao special. Hii kuonyesha ni kiasi gani Waislamu walipanga mambo yao na wakafanikiwa. Jingine katika hospitali ambazo kwamba mpaka leo zipo, kwa mujibu wa takriri, mojawapo ni Mustashfa Sultan Qalawun na Mustashfa Ahmad bin Tulun, zote hizo ziko Cairo. Hivi bwana, ukiziangalia wewe kwanza utafikiri mahekalu. Walikuwa wakijenga kisawasawa, hawajengi ovyo ovyo. Na hospitali nyingine ni iliyopo Uturuki ambayo kwamba ni Mustashfa Suljuqi, Mustashfa Suljuqi huko Uturuki. Hizi na kwamba mpaka leo unaona kwamba zina athari zile za kizamani hasa. Haikufika, ukiangalia mabadiliko haya ya mambo ya tiba, Waislamu walipiga hatua kiasi kwamba Andalus peke yake palikuwa na hospitali kama 50, na ilifika mahali miji yote ambayo kwamba iko chini ya dola ya Kiislamu pana hospitali ambayo kwamba zinakidhi yale mahitaji yao. Lakini kuna baadhi ya vitu labda ambavyo kwamba ni vya kiubunifu ambavyo kwamba tunaweza tukasema ni sehemu ya miza, ni sehemu ya sifa waliokuwa nayo Waislamu wa zamani. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu wakaweza kubuni hivyo walivyovibuni. Mfano, bila shaka baadhi ya miji katika miji ya nchi za Kiislamu ni miji ambayo kwamba ina harara kubwa, ina nini, ina joto kali. Sasa vipi waliweza kupunguza joto katika mahospitali? Mfano sisi hapa leo tulipunguza joto kwa mambo mengi. Kuna kufungua madirisha yote, tuongeza na mafeni, na sasa hivi vimekuja viyoyozi. Wakati huo vyote hivi havipo. Walitumia njia gani? Njia ya kwanza ni kutengeneza mitiririko ya maji ndani ya jengo. Ni kama vile kuna vitu vinatengenezwa wanaita nawafir, yani mitiririko ya kutengeneza tu ile, alafu inashuka hivi, yapandishwa na pampu alafu yaanguka hivi. Kama kuona nafikiri ni sehemu ya pambo. Lakini wakati huo wao waligundua uwepo wa mzunguko wa maji ulikuwa unasaidia tawtifi hawa. Kwa hiyo walikuwa wakiweka kupitia handasa yao ya bila pampu maji kuwa na pressure fulani kwa kupita maeneo fulani na kupanda na kushuka, yakawa yanaburudisha au yanabaridisha eneo. Njia nyingine walioifanya ni kutengeneza kama tube, mfano kama vile jengo kama hili, alafu liende tupu mpaka juu, kukawa na madirisha mengi, alafu inaingiza hewa katikati kama vile domu ya msikiti pale juu, alafu laachwa wazi, hewa inaingia inazunguka kwenye korido zote za jengo, kiasi kwamba kama vyumbani ukifungua na mlango alafu na dirisha liko wazi, ventilation ni jengo zima 100%. Ubunifu. Lakini walifika mahali wakati vita vya dola viko vingi, kwa maana futuhat, Waislamu wanapigana vita leo huko leo huko leo huko, ikawa kuna swala la matibabu ya majeraha. Waislamu walivumbua njia nyingi mno za kutibu majeraha. Kwanza, katika sehemu ya tiba ya majeraha, hata hali ya hewa, ni hali ya hewa ipi rafiki kufanya jeraha kushikana kirahisi na haraka. Walikwenda wakagundua kwamba yani hali ya hewa jafu kavu yenye baadhi ya harara fulani ndio inayosaidia kidonda kupona haraka. Wakawa wanatengeneza mazingira watu wawepo maeneo hayo, wale ambao kwamba wako wametoka kwenye majeraha wa vita, kwamba wawekwe maeneo hayo na wakawa wanafanyaje, wanatibiwa. Ni kitu ambacho kwamba hata wa Spain walilipata hivi wao katika vita, Tumia Europe mpaka kwenye vita vya kwanza vya dunia ilikuwa ni moja ya tiba yao kubwa inawasaidia kuponyesha majeruhi wao. Lakini walifika mahali Waislamu wakawa wamegundua namna matumizi mazuri ya tiba ya majeraha kupitia asali, vitu ambavyo kwamba baadaye vilikuja kugundulika kwamba ni vitu vizuri, lakini waliwahi mno kuvijua. Katika vitu ambavyo kwamba vimesaidia sana dola Islamia au hadhara Islamia kupata nguvu kipindi kile ilikuwa ni ile hurriyati diniya fi halqi alhadhara athaqafia, uhuru wa dini katika kutengeneza ustaarabu wa kielimu. Walikuwa ukija masuala ya elimu hawaangalii dini yako, ukija masuala ya kimaendeleo hawaangalii wewe ni Muislamu au sio Muislamu. Madamu una taaluma, una elimu, dola Islamia ilikuwa inakupa hadhi yake. Kwa maana hiyo tunaweza kusema, tunaweza kukadiriki hadhara Islamia, ustaarabu wa Kiislamu na maendeleo ya daula Islamia. Wakati fulani tulifika mahali wasiokuwa Waislamu walikuja na tukapata michango yao katika kujenga hii hadhara ambayo kwamba leo tuisifu ni golden era, ni al-asru dhahabi, ikiwa ni Mayahudi, ikiwa ni Manasara na wengine kutoka Asia ya mbali mpaka China, wote hawa daula Islamia iliwapokea. Vile vile katika vitu ambavyo kwamba tunaweza kusema vilileta mabadiliko na mageuzi makubwa katika maendeleo ya uvumbuzi, ni uvumbuzi wa utengenezaji wa karatasi. Uvumbuzi wa karatasi ilikuwa ni, tunaweza kusema swala la karatasi, utengenezaji wake waliokuwa maendeleo makubwa wanayo ni Wachina. Waislamu katika kupambana kwao na kutoka kwao walifika mahali wakapata watu ambao kwamba walikuwa na mahusiano na China na kuleta ile elimu na kuweza kuileta katika miji ya Kiislamu, na kuanzia ilikuwa ni Damascus, Syria, Damashq pamoja na Baghdad. Kwa kuanzishwa viwanda hivyo pamoja na baadaye kuja kuanzishwa tena kiwanda kingine Samarkand, palianzisha kuchocheka au kupanda kwa haraka sana tibaa, uandishi, ambao wakati huo sio wa mashine, ni uandishi wa nini, wa kalamu, ambao kwamba tunaweza tukasema kule kuja kwa hivi vitendea kazi ambapo vilirahisisha kutoka watu kuandika kwenye majalada, kuandika kwenye ngozi, kufika kuandika kwenye karatasi zilizokuwa nzuri, zilichochea sana uandishi kuongezeka na pia watu kufikisha hizi elimu maeneo ya mbali. Tunaweza tukasema mpaka kufika mwaka 900 miladi tayari tulikuwa na maeneo kama dola Islamia, maeneo miji mingi ya uuzaji wa karatasi pamoja na vitabu vilikuwa vimechapishwa. Haya lazima tuyasome, ni Waislamu. Uweze ukasema mbona kama tunataka tuzungumze shakhsia Islamia, shakhsia Islamia wa dauruhu fi binai alhadhara, ndio anwani yetu, shakhsia Islamia, utu wa Kiislamu na mchango wake katika kujenga ustaarabu. Lakini kwa nini tumerudi kwenye tarikhi? Huwezi kutengeneza future yako kama kujua nini historia yako. Hata thamani ya ulichonacho kama huna historia nacho ukitii thamani. Hata wewe kazi yako uliyoifanya hatuitii thamani kama hatujui historia yako. Ukitupa historia kwamba ni mtu ulioanza kulima mwenyewe, ukapanda mnazi mwenyewe, ukapanda mwembe mwenyewe, ukawa unakwenda kila siku shamba tangu asubuhi narudi jioni, unapambana vipi? Unapambana vipi Na wizi, unapambana vipi na uharibifu wa wadudu, ulijitahidi vipi kuongeza mazao. Ni tofauti kabisa na kuambiwa wewe ulipewa kama nihla, ulipewa kama zawadi, au umerithi kutoka kwa baba. Vitu vyote umevikuta baba akashafanya, vitu tofauti. Lakini baba atakuwa mwanamume, ataambiwa yule ndio alikuwa ndio mwenyewe, itatiwa thamani nguvu yake, historia unapokuwa umeijua. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunataka tuvizungumza hivi, tujue tulivyovipoteza vina thamani gani, na sasa tuko wapi, tunatakiwa turudi vipi kule tulipotakiwa tuwe. Tukija katika jambo ambalo kwamba lifanye kwamba yani hadhara islamia, ustaarabu wa Kiislamu ukawa ni wenye kutawala, unaopendeza, unaokubalika. Kipi kilichochangia? Ni tasamuh adini, kule kuvumiliana kidini. Waislamu walijitengenezea mazingira ya kuweza kuishi na watu tofauti tofauti. Hata ukija wewe sio Muislamu, ulikuwa unaweza kuishi ndani ya dola Islamia kwa raha, madam tu huna uadui wala udhihirishi yale ambayo kwamba Uislamu ni ya msingi yatakiwa usiyadhihirishe, ukawa unayadhihirisha. Kwa ilifika ile tasamuhu dini ikafanya dola Islamia inapokea watu tofauti tofauti ambao kwamba waliofanya zile hadhara zao zinaleta maendeleo mengi, kwa sababu kila mtu aja na lake. Ni kama vile tule mfano mdogo tu, Salman al-Farsi, mtu kutoka Fursi kaja akaokoa dola Islamia katika mahdi yake, katika uchanga wake, kwa kutoa fikra kwamba wachimbe handaki kulinda nini Madina. Fikra ambayo kwamba wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao hawajui kabisa, hawajui kabisa, lakini Waislamu wakachimba shimo mahandaki, lile handaki kubwa, na kweli vita vya Ahzab Waislamu hata kupigana hawakupigana, lakini walishinda vile vita, walishinda wale kuvuka. Kwa hiyo kule kupokea watu mbalimbali kwa dola Islamia ambayo kwamba tunaizungumza sisi ni ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa dola al-Abbasiya, walisaidia sana watu kufanyaje, kwa kupokea watu aina mbalimbali, kuleta zile elimu. Lakini kulikuwa na swala la al-hurriyatu fil kalam, uhuru wa kuzungumza. Katika mambo moja ya sifa ambayo kwamba iliwafanya dola Islamia ifanikiwe katika kuimarisha upande wa elimu ni kutoa uhuru wa kuzungumza, kiasi kwamba ilifika mahali hata wale waliokuwa wana ufalme, wana uongozi, walikuwa wanatoa fursa kwa wale ambao kwamba walionyesha challenge, walionyesha kwamba wanapinga kitu, kuambia kwamba tuko tayari kufanya munadhara, kufanya mahojiano ya pamoja, na hali ya kuwa yani mahojiano maudhui. Kwa hiyo hawakuwa kwa wewe umekuja na jambo ambalo kwamba Uislamu unalipinga, basi hapo hapo wewe wafungwa watu wa ndani. La, walichokifanya ni uslubu wa kukinaishana kupitia hoja. Sasa ile ilifanya watu wengi waone kwamba ni eneo salama kuishi na ni salama mtu kwenda kudhihirisha elimu yako. Ndio maana miji maalum ambayo kwamba kama Baghdad, Basra, ukija Dimashq, ni miji ambayo kwamba hadhara ya ilmu, ukiachilia Maka na Madina ambayo kwamba ndio mama, hii miji ya Sham ilikuwa haraka mno, kwa sababu watu kwanza kufikia pia maeneo ya mbali ilikuwa ni urahisi, na maisha ya kule ilikuwa sio kama Maka na Madina. Kwa hiyo miji ile iliendelea haraka mno kwa upande wa elimu, kwa kupokea watu tofauti tofauti wengi. Bali Waislamu walipiga hatua katika buhuthi zao, research zao, kuingia kutoka katika elimu ya kisheria, kutoka kuingia kwenye vitu vya kawaida mpaka kuingia ambavyo kwamba leo tunaviita vitu vya sayansi, wakaanza kuingia hata masuala ya mazingira. Katika uchafuzi wa mazingira, Waislamu tunaweza tukasema kuharibika kwa mazingira walikuwa ni eneo ambalo kwamba wao walipiga hatua mapema, kuanzia uharibifu wa mazingira wa hali ya hewa mpaka mazingira ya kawaida, mpaka uzoaji wa taka na eneo la dampo la utengenezaji wa eneo maalum la taka ngumu. Walifanyaje? Walianzisha wao, na namna gani ya kutriti taka ngumu.
Bila shaka elimu ndio ilikuwa hima kubwa ya daula Islamia, kwa sababu ilikuwa ndio kama ndio tunaweza tukasema ndio kama kichocheo kikubwa cha mabadiliko yoyote. Na naam, mahali popote unataka maendeleo, ekeza kwenye elimu. Kadri watu wako watakapokuwa wana elimu, mbali na kuleta maendeleo ya uvumbuzi, bali nakwambia hata culture, mila na desturi za watu na tabia za watu zinaimarika. Mji ambao kwamba watu wengi ni watu majahili, visa, mikasa, ugomvi, kupigana, kuuana ni vingi. Kadri mji unapokuwa una watu wenye elimu zaidi, watu wenye elimu ni wengi, amani, ustaarabu, maamuzi sahihi ni vitu vinavyotawala. Sasa ukija katika dola ya Islamia ambapo kwamba mpaka karne ya 10 tu, karne ya 20 ya 10 ilikuwa Cordoba mathalan Spain, tulikuwa tuna library yenye vitabu 600,000. Na tukija kwenye library nyingine zikija ambapo kwamba tuseme kama Misri. Misri ilifika karne ya 10 watu wana vitabu milioni 2. Vitabu milioni 2. Hiyo ni karne ya 10, hatuzungumzi leo Ni karne ya 10 tu. Sasa ukiangalia, ukija Lebanon katika mji wa Tarabulus ilifika maktaba moja ina vitabu milioni 3. Hapo ni kabla ya kuja kuvamiwa na Salibiyin na kuharibu ile maktaba. Yote hii kuonyesha ni kiasi gani kipindi kile mabadiliko haya yalichochewa sana na himma ya serikali, dola Islamia katika kuwekeza kwenye nini? Kwenye elimu. Eneo jingine ambalo kwamba takiwa tuliangalie labda kwa haraka haraka kama moja nini, katika wakati wa ahdi ya Khalifa Umar bin Abdul Aziz, ukusanyaji wa mapato ya Waislamu, maana hiki ndio kipindi ambacho kwamba chatolewa mfano sana, ni kipindi cha kujitosheleza kiasi kwamba dola ama Baitu Mali Muslimin ilikuwa inafungua mpaka mlango, yoyote anayetaka mali aje achukue, na hakuna anayekuja kuchukua. Mpaka daula katika matumizi ya fedha yalizokuwa nazo iliamua kuwa na fedha maalum ya kununua chakula kwa mwagia ndege barabarani, mkoba wana ziada. Hii yote ni kuonyesha nidhamu ya ukusanyaji ya mali ilikuwa imeimarika. Lakini katika eneo jingine ambalo kwamba tukasema walipiga hatua kubwa ni ziraa. Waislamu mbali na kuwepo katika dola ambazo kwamba tunaweza kusema mwanzo wake ziko katika dola ambazo kwamba ni za kijangwa jangwa hivi, lakini maeneo yote ambapo kwamba palikuwa na fursa ya kuendeleza ziraa, kuendeleza kilimo, Waislamu walipiga hatua kubwa sana. Na kuna maeneo tunaweza tukasema piga hatua katika hatua kama tatu. Ya kwanza, uboreshaji wa mbegu, ambapo ni mambo ya kisayansi hayo, uboreshaji wa mbegu bora, lakini vile vile kutoka kuzalisha baina ya msimu mmoja tu wa mwaka mpaka kuingia misimu miwili, na kufika wakafika mahali wakawa ndani ya miaka miwili wanakuwa na misimu ya uzalishaji mitano kwa baadhi ya mazao. Hayo yote yaliboreshewa kupitia nini? Kupitia tunaweza tukasema mapinduzi ya kilimo yaliyotokana na kuchukua thakafa za mali zilizoletwa na dola. Vile vile walifika mahali sasa wakaanza kuzalisha sukari kupitia miwa. So hii kilimo ni kilimo, na hii ilichochewa sana na uwekezaji wa dola katika Kuhakikisha ziraa inafanyaje, na kufika mahali ikatia nguvu kubwa kwenye swala la umwagiliaji. Hizi ni vitu ambavyo kwamba leo vyaitwa ni vitu vya kiserikali, vitu vya kifanyaje kimaendeleo, lakini daula ni tangu karne hizo iliyashughulikia na yakafanikiwa kwa juu. Vile vile bila shaka katika chakula kilichokuwa muhimu sana ni ngano. Waislamu walifanikiwa mapema mno kuwa na vinu vya kusaga ngano. Wote ni ubunifu. Maana ukizungumza leo tunasema tuna viwanda vya ngano, ni maendeleo kweli? Si kila mtu anayo. Mimi tunazungumza sisi ubunifu, kuanzisha kuwa na kiwanda cha kwanza cha kusaga ngano, ngano nzito ngumu ile ikatoka kwamba ni unga unaweza kupikika. Tunasema mabadiliko makubwa yaliyotokea Europe katika maeneo mengi yalichangiwa sana na mabadiliko makubwa walioyapata kutoka kwa Waislamu, na hasa walipokuwa Waislamu nao wamekwenda wamefungua miji mingi katika Europe. Ile miji ambayo kwamba walikuwepo na wao walikuwa na sifa nayo Waislamu ni sanatu sufun wal malaha, masuala ya utengenezaji wa meli na navigation system. Bahari yajulikana, haina njia, bahari ni maji tu. Unaweza ukafika mahali huku uone, huku uone, huku uone, uone. Navigation lazima uwe nayo. Vipi utaongoza chombo uende sehemu sahihi? Waislamu walikuwa ni wa mwanzo kutengeneza system ya navigation ya kuongoza chombo bahari, na bali walifika mahali wakawa ni watu wa kwanza kuanzisha mpaka aina ya hizo vyombo vilivyokuwa ni vya kubeba watu tu ambao kwamba ni wanajeshi, na kuna mpaka kuna ambavyo kwamba majahazi au meli, lakini pia tukaingia katika masuala ya navy, marine, yani jeshi la majini. Tumesema katika moja ya hadhara ya Waislamu waliokuwa nayo ilikuwa maendeleo ya mwanzo ni kuanzisha kwa nini jeshi la majini. Sasa katika walivyovumbua lile jeshi la majini lazima liwe fanyaje, liwe na meli ambazo kwamba na miongozo baharini, lazima uwe na vitu vya kuongoza. Watu walikuwa wanatumia zaidi nini, nyota tu, si ndio? Lakini wao wakaja kuvumbua vitu na hisabu ambazo kwamba ziliwafanya waende popote wanapopataka, kwa vyombo vile, waenda ima kiserikali ama kijeshi au kwa vyovyote. Bali wakawa mpaka wameanzisha ya nini masuala ya aina ya vyombo vyenyewe, kuanzia vya kubeba kama tulivyosema, vya kubeba watu mpaka kubeba silaha. Jingine katika eneo jingine waliloimarisha sana dola Islamia, huququl ummal, haki za wafanyaji kazi. Haki za wafanyaji kazi katika Uislamu ni kama haki za msingi za kidini, ukiachilia kwamba leo tuna leba vyama vya wafanyakazi watetea haki za wafanyakazi. Sisi kidini, mfanyakazi wamlinda wewe, wewe una masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu kiimani, kuanzia kumpa haki yake kabla hajamaliza kukauka jasho lake, na wala kutompa kazi asiyoiweza wala kutoimudu zaidi ya nguvu zake, na hata mwezi wa Ramadhani kumfanyia takhfifu katika majukumu yake. Vyote hivyo vina miongozo, lakini wakati wa dola Islamia vikatengenezwa kama miongozo rasmi ya kwamba mfanyakazi ni mtu rasmi mwenye haki zake ambazo kwamba zinatambuliwa kisheria. Lakini vile vile tukaona kwamba katika Cordoba Spain pia nayo palianza jaribio la kwanza la kujaribu watu kupaisha ndege, ambapo kwamba ilikuwa na mihawala zaidi ya moja, zaidi ya mitatu, na mingine ikawa ni yenye kufeli. Eneo jingine ambapo kwamba ni upangaji wa miji. Ilifika mahali Kwa kuongezeka kwa, tunaweza kusema mipango miji leo Tanzania, tunaweza kusema kwenye serikali za kisasa kuwa na mipango miji. Waislamu kwa kuongezeka watu katika miji ya Kiislamu walifika mahali wakawa wanabagua baina ya maeneo ya makazi, maeneo ya makaburi, wanabagua maeneo ya kila kitu, yani yakawa ni maeneo tofauti tofauti. Hata maeneo ya biashara waliyaweka mbali na makazi. Tunamalizia kwenye eneo la tibu. Maeneo ni mengi kwa kweli, lakini leo sababu sisi tumeweka darasa hizi mbili ni kama mukaddima, mwanzo tu wa mazungumzo yetu, tuone shakhsia Islamia vipi wenzetu walipokuwa wameiweza, wameitekeleza au wameitimiza, walipata mafanikio kwenye eneo la tibu. Tibu yani maanake tiba, kwa kweli ninahusisha sayansi yote kwa jumla, na kulifika mahali vitabu vikatungwa tangu zama hizo, kama kitabu al-Basariyat, ambazo kwamba zilikuja kuleta na wakati ule kwa nyingine hata hazijulikani, kwamba labda jicho uonaji wake unategemea mwanga kuingia kwenye jicho ndio lione. Nadharia nyingi nyingi ambazo kwamba zilikuwa mwanzo ilikuwa wala si vitu vinavyojulikana, baadaye vikaja vikajulikana vitu vingi mpaka kufika mahali Waislamu wakafanikiwa kufanya amalia jarahia ya jicho. Waislamu walifanikiwa mara ya kwanza kuweza kupasua bila ala hizi za kisasa jicho la mwanadamu. Lakini walifika mahali katika uendeshaji wa hospitali kuwa na nidhamu hii ya leo ambayo kwamba tuko nayo, watu kupita kwa mgonjwa na kila daktari kuandika ripoti yake tangu hospitali zinaanza, kiasi kwamba ikifika mahali daktari anakienda kwa mgonjwa anaona daktari mwenzake kafanya nini, na inapotokea mgonjwa kapata madhara mpaka kufariki, mfano wapi alipokosea, na mtu kuchukuliwa hatua mpaka kuchukuliwa mahakamani. Pia walikuwa nayo katika eneo ambalo kwamba Waislamu walifaidika nalo au elimu hii ya tiba walifaidika nayo ni Ugiriki. Walipata elimu nyingi na taaluma nyingi, ilichangia katika kuongeza taaluma ya tiba waliokuwa nayo. Lakini walianzisha famasi, vyombo vya operation vikatengenezwa, upasuaji wa miili ya maiti ikatumika rasmi kufundisha watu, ambapo hiki ni kitu sasa hivi kimeenea na kimezoeleka kwa kupatikana kupitia maulama kujuzisha kwa sababu ya elimu. Hapo ndipo ugunduzi mwingi kupitia chunguzi hizi za Kiislamu, watu wakajua mifumo ya damu, mifumo ya mifupa zaidi na mifumo ya misuli. Sababu ndio mchana umeona sasa. Mwanzo pale ni majaribio ya kawaida, sasa ni kuchana. Na utunzi katika fani hii ya tibu uliongezeka, na Waislamu walianza wao, mfano wa Ibn Sina kuandika kitabu cha Kanunu Tib, kilikuwa vitabu vya mwanzo vya uandishi katika tibu. Kwa hiyo Waislamu ukiangalia kupitia hii historia, na inshallah leo pamoja kwamba mambo mengi hatujayagusa tumeyaacha, tutaishia hapa, tunarudi pale pale. Kwa nini hawa watu walifanikiwa kutofanya ufumbuzi? Ni kwa sababu ya taufiki ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa na shakhsia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alifika mahali nguvu ya kawaida ya kibinadamu inaishia kwamba ndio mwisho, lakini Mwenyezi Mungu anawapa nini? Extra, yani nguvu ya ziada. Kwa hiyo inshallah kwa leo tuishie hapa. Tutakuja ona darasa zitafuata, tutaanza vipi tutaitengeneza shakhsia Islamia na vipi itatoa mchango wake kwenye kujenga hadhara mpya. Hatuwezi kusema tutajenga hadhara mpya kwa sababu hadhara Islamia itabaki hadhara ile ile ya sheria na hakuna sheria mpya, lakini tunaweza tukasema kama tuarudisha tena upya ujenzi mpya wa umma wa Kiislamu. Umma wa Kiislamu tulionao umebaki katika daira ndogo mno. Tunaweza tukasema tumebaki katika adai alfaraidh peke yake, Tuko katika utekelezaji wa zile mambo, ataswali mtu, atafunga, ataenda haji, atatoa zaka, amemaliza. Mchango gani kama Waislamu tunao katika hadhara ya kiulimwengu, daraja ya kiulimwengu? Sasa hivi tumekuwa sisi ni watu wenye wanunuaji, na ni watu ambao tukasema ni wa kuhudumiwa, sio watu wa kutoa khidma. Tumetoka kutoka huko tulipopazungumza wavumbuzi na kutengeneza hadhara iliyoongoza ulimwengu mpaka kufika ni watumiaji na wanunuaji tu. Sasa lazima tutengeneze umma ambao kwamba leo tunaweza kusema unaweza kuwa ni nukta tutahawul, turning point yetu ya kutoka katika dhul wal hawan, udhalili na unyonge, kwenda katika izzi ambapo Mwenyezi Mungu ameshaahidi kwamba utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wa nani? Na wa waumini. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik na atupe tamkini, tuwe na watu wa elimu, vijana wetu wasome na tutekeleze ibada zetu kisawasawa. Mwisho wetu Mwenyezi Mungu atupe tawfiki yake. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyidan ma'suma wa la tadafina wala min bainina shaqiyya wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanina wa humumina wa humumina.